Mwanaume kwenda kwa yes.
Ngoja. You can't date a man that doesn't have money. Is that what you mean?
Mimi honestly
Mm.
I can't.
So pesa kwanza. Kazi imefanywa na Fari Athman ambaye ni mgeni wetu kwenye Mambo Mseto raundi hapa ya tatu Muzade kama kawaida, nikiwa na DJ hatari zaidi, DJ Flash on the ones and twos.
Papa Mkulukulu.
Fari, hii ngoma yako ni ngoma ambayo ina utata.
Yes. Yes.
Unamaanisha nini kusema kwamba hutaki kushuka bila doo?
Watu wengi wanaielewa vingine, kila mtu anaielewa kivyake. Kuna wale
Wewe ulimaanishaje?
mimi nilimaanisha mwanamke, mi niliimba kama mwanamke anajitafutia pesa zake.
Mm. Mhm.
So unafaa kukua like ni nini naweza mfanyia yenye hawezi jifanyia, you get?
Aha.
So hiyo uoga fulani ya mwanamke kwenda mwanaume kwenda kwa yes.
Ngoja. You can't date a man that doesn't have money. Is that what you mean?
Mimi honestly
Mm.
I can't.
So pesa kwanza.
Ni pesa kwanza alafu
So
Mapenzi.
mapenzi itakuja kwa baadaye.
kwa hivyo
Afadhali nikupate nayo nijue ndio hata time utakosa nijue time alikuwa nayo alikuwa kwangu na get kuliko unapata mtu akianza chini unamvumilia umeanza na yeye nini alafu akifika huko juu ana afford class yake kidogo unakuwa
Ehe.
Kwa hivyo you cannot be in a relationship na mtu ambaye hana pesa kwa ufupi.
unaona hii kitu nimeimba, unaona hii kitu nimeimba ni story yangu, it has happened to me na
Hata anakupenda kiasi gani. Eh. Oh, it happened to you. Hebu niambie, nipe mfano hai.
sitamtaja lakini ni sawa.
No, what happened?
Sema tu story.
So unakaa na mtu kumvumilia na vitu kama hizo nini, you've been there. Actually hata nikaa wewe ndio we actually nikaa ndio una sponsor huyu jamaa, na get?
Mhm.
Okay, not really kusponsor huyu jamaa but kumsaidia financially a bigger part.
Mm.
Alafu akishafika place ako na amefika yeye anajiweza, anaweza afford class yake, like ana feel like you're not hauko hapo.
Akimake it.
Akisha make it ana afford class yake, sasa hiyo wewe si class yake, anakutoka.
Anakutoka.
So toka hapo nikajishika masikio kidogo,
So hapo ndio uliamua uanze na pesa.
So yule ambaye uko naye saizi ana doo.
sina mtu.
Kwa hivyo kuna kitu anasema ati unaanza na hela alafu mapenzi itakuja.
Eh.
Itakuja
Najua wakati kimpango hela ikose ama iishe.
Love is good and it's very sweet.
Ah.
Lakini it is more good when money is involved. Nini itakuwa sweeter zaidi pesa ikiwa involved.
Pesa inanunua furaha.
Hey, kwangu inaweza.
Kweli tumekuwa tukiona watu wengi wana hela nyingi, lakini wanaachana tu, hata hawana
Pesa inanunua furaha. Lakini hawana furaha.
Sasa wataachana kwa sababu
raha, hawana furaha.
Mahusiano watu wana mahela kipuzi, lakini
hawana furaha, kwa sababu unaona hawana furaha kwa sababu hao ndio wanataka. Lakini ukitaka kuona furaha utakuwa nayo.
okay, that's her opinion.
Yes.
Fari Athman ndo jina lake, mwanadada ambaye kiukweli ameteka airwaves kinoma. Ana muziki ambao ni mzuri, hauna mjadala. Unajua style yako ni tofauti. What inspires your sound?
I think kila mtu ako na unique voice. I think mi niko na unique sound.
Mm. Mm.
Alafu the fact that mi nimelelewa kwa environment watu wanasikiza tu rumba 24/7.
Mm.
So imestick kwa akili. Si ati siwezi imba wimbo zingine, lakini ni hiyo kitu iko kwa akili like I can do this better.
Mm. Mm.
Yeah, na fit kwa hiyo craft ya hiyo genre ya rumba mostly. So yes.
Ah. Okay. What's your creative process? Una create aje muziki?
Kuandika.
Ni melody inakujaga ama una, yeah. Melody inakuja kwanza, mistari inakuja baadaye ama idea inakuja na
Idea inakujanga nikikuwa na tune.
mm.
Si huwa siandiki kwanza.
Mm.
So mi nacheza guitar, so yes.
Oh, you play guitar? Amazing.
Actually I make my music through guitar. Alafu nakujia kwa producer, tunafanya mambo yetu then.
That's awesome.
Yes, so tune ya guitar ile kucheza na guitar 1 2 3 nini, then unapata tu kuna tune ina fit in.
Mm.
So you feel like you want to write about something kuhusu hiyo, yeah.
Okay. Yeah.
So from hapo una create kitu na inakuwa, but mi huandika wimbo depending on people's daily lives na vile watu wanaishi.
Okay.
Yeah.
Rayvanny mlipatanaje?
Okay, there's a movie, a series nilikuwa nafanya na Sami Kioko, and I really used to like play guitar all the time.
Mm. Mm. Mm.
So from hapo mi napenda pia bongo.
Mm.
From hapo there's this day nilikuwa tu na jam and Wakachukua clip nikiimba wimbo fulani ya msanii fulani anaitwa Dakid.
Mm.
Ilikuwa hiyo time inavuma TikTok. Nikaimba na gitaa, so kupost Instagram, I think people wakamtag sana. Alafu aka reach out kwa DM yangu. Yes, and from hapo tukapanga kitu, tukafanya hiyo mziki.
Oh, mlipatana ama ilikuwa ile alituma?
Hatukupatana, it was just a DM.
Ah.
So hiyo DM and all that, kuinbox nini, kuongea ongea. Na tuka create kitu safi.
Ah. Hamkuwa ati mmeonana face to face?
Sijaionana na Rayvanny face to face.
Hamjawahi mpaka kesho?
Hatujawahi.
I see.
Kesho tutaweza.
Alafu kitu kingine tuba kinanibamba, sound na talent yenye iko kwa Fari hapa ni inanikumbusha Sanaipei Tande. Yaani Sanaipei amekuanga, yani talent yake iko juu sana.
Happy Mickey.
Legend, eh.
Hapimiki, lakini sasa kwa sasa Sanaipei anafaa kutafuta
Yeah, kiukweli by the way, you have, sio kwamba tunaimba kama Sanaipei, but your uniqueness and the way you sing mnapelekana, and it's a good thing kwamba unalinganishwa na mtu ambaye ni legend.
the talent.
I hope, yeah, I hope you remain consistent.
It's really a good thing, yes.
All right, you have a new song.
Yes, I will, yeah. I have a new song. Yes.
Inaitwaje?
Kimewaramba.
Kimewaramba. So hii ngoma inazungumza kuhusu?
Yeah. Ngoma inazungumzia wale maanti fulani kidogo wa huyo tuone kama atamaliza hii mwaka bila first born.
Ah.
Yes.
Alafu kinawaramba.
Alafu kinawaramba hapo baadaye.
Kwani walikwambia hivyo maanti?
Hapana hiyo.
Eh.
Hapana, that was just an idea.
Okay.
Yeah.
Let's listen to this vibe. Msikilizaji, ni Mambo Mseto, raundi ya pili, stand by. Baadaye kidogo tutakuwa tunajumuika na Joseph. Kazi imefanywa na Fari Athman ambaye ni mgeni wetu kwenye Mambo Mseto raundi hapa ya tatu Muzade, kama kawaida, nikiwa na DJ hatari zaidi, DJ Flash on the ones and twos.
Papa mkulukulu.
Fari, hii ngoma yako ni ngoma ambayo ina utata.
Yes. Yes.
Unamaanisha nini kusema kwamba unataka kushika bila doo?
Watu wengi wanaielewa vingine, kila mtu anaielewa kivyake. Kuna wale
Wewe ulimaanishaje?
mimi nilimaanisha mwanamke, mi niliimba kama mwanamke anajitafutia pesa zake. So unafaa kukua like ni nini naweza mfanyia yenye hawezi jifanyia, you get?
Aha.
So hiyo uoga fulani ya mwanamke kwenda mwanaume kwenda kwa yes.
Ngoja. You can't date a man that doesn't have money. Is that what you mean?
Mimi honestly I can't.
So pesa kwanza.
Ni pesa kwanza alafu
So
Mapenzi.
mapenzi itakuja hapo baadaye.
kwa hivyo
Afadhali nikupate nayo nijue ndio hata time utakosa nijue time alikuwa nayo alikuwa kwangu na get, kuliko unapata mtu akianza chini unamvumilia umeanza na yeye nini, alafu akifika huko juu ana afford class yake kidogo unakuwa
Kwa hivyo you cannot be in a relationship na mtu ambaye hana pesa, kwa ufupi.
unaona hii kitu nimeimba, unaona hii kitu nimeimba ni story yangu, it has happened to me, na
Hata anakupenda kiasi gani. Oh, it happened to you. Hebu niambie, nipe mfano hai.
sitamtaja lakini ni sawa.
No, what happened?
Sema tu story.
So unakaa na mtu kumvumilia na vitu kama hizo nini, you've been there. Actually hata nikaa wewe ndio wewe actually nikaa ndio una sponsor huyu jamaa, na get? Okay, not really kusponsor huyu jamaa but kumsaidia financially a bigger part. Alafu akishafika place ako na amefika yeye anajiweza, anaweza afford class yake, like ana feel like you're not hauko hapo.
Akimake it.
Akisha make it ana afford class yake, sasa hiyo wewe si class yake, anakutoka.
Anakutoka.
So toka hapo nikajishika masikio kidogo,
So hapo ndio uliamua uanze na pesa.
So yule ambaye uko naye saizi ana do.
sina mtu.
Kwa hivyo kuna kitu anasema ati unaanza na hela alafu mapenzi itakuja.
Itakuja
Najua wakati kimpango hela ikose ama iishe.
Love is good and it's very sweet. Lakini it is more good when money is involved, you know. Nini itakuwa sweeter zaidi pesa ikiwa involved.
Pesa inanunua furaha.
Hey, kwangu inaweza.
Kweli.
Pesa inanunua furaha.
Tumekuwa tukiona watu wengi wana hela nyingi lakini wanaachana tu, hata hawana
Lakini hawana furaha.
Sasa wataachana kwa sababu
raha, hawana furaha.
Mahusiano watu wana mahela kipuzi, lakini
hawana furaha, kwa sababu unaona hawana furaha kwa sababu hao ndio wanataka. Lakini ukitaka kuona furaha utakuwa nayo.
okay, that's her opinion.
Yes.
Fari Athman.
Ndo jina lake, mwanadada ambaye kiukweli ameteka airwaves kinoma. Ana muziki ambao ni mzuri, hauna mjadala. Unajua style yako ni tofauti. What inspires your sound?
I think kila mtu ako na unique voice. I think mi niko na unique sound. Alafu the fact that mi nimelelewa kwa environment watu wanasikiza tu rumba 24/7. So imestick kwa akili. Si ati siwezi imba wimbo zingine, lakini ni hiyo kitu iko kwa akili, like I can do this better. Yeah, na fit kwa hiyo craft ya hiyo genre ya rumba mostly. So yes.
Okay. What's your creative process? Una create aje muziki?
Kuandika.
Ni melody inakujaga ama una, yeah. Melody inakuja kwanza, mistari inakuja baadaye, ama idea inakuja na
Idea inakujanga nikikuwa na tune. Si huwa siandiki kwanza. So mi nacheza guitar, so Yes.
Oh, you play guitar? Amazing.
Actually I make my music through guitar. Alafu nakuja kwa producer, tunafanya mambo yetu.
That's awesome.
Then, yes, so tune ya guitar, ile kucheza na guitar 1 2 3 nini, then unapata tu kuna tune ina fit in. So you feel like you want to write about something kuhusu hiyo, yeah.
Okay.
So from hapo una create kitu na inakuwa, but mi huandika wimbo depending on people's daily lives na vile watu wanaishi.
Okay.
Yeah.
Rayvanny mlipatanaje?
Okay, there's a movie, a series nilikuwa nafanya na Sami Kioko, and I really used to like play guitar all the time. So from hapo mi napenda pia bongo. From hapo there's this day nilikuwa tu na jam and wakachukua clip nikiimba wimbo fulani ya msanii fulani anaitwa Dakid. Ilikuwa hiyo time inavuma TikTok. Nikaimba na guitar, so kupost Instagram, I think people wakamtag sana. Alafu aka reach out kwa DM yangu. Yes, and from hapo tukapanga kitu, tukafanya hiyo muziki.
Oh, mlipatana ama ilikuwa ile alituma?
Hatukupatana, it was just a DM.
Ah.
So hiyo DM and all that, kuinbox nini, kuongea ongea. Na tuka create kitu safi.
Ah. Hamkuwa ati mmeonana face to face?
Sijaionana na Rayvanny face to face.
Hamjawahi mpaka kesho?
Hatujawahi.
I see.
Kesho tutaweza.
Alafu kitu kingine tuba kinanibamba, sound na talent yenye iko kwa Fari hapa ni inanikumbusha Sanaipei Tande. Yaani Sanaipei amekuanga, yani talent yake iko juu sana.
Happy Mickey.
Legend, eh.
Happy Mickey. Lakini sasa kwa sasa Sanaipei anafaa kutafuta
Yeah, kiukweli by the way, you have, sio kwamba tunaimba kama Sanaipei, but your uniqueness and the way you sing mnapelekana, and it's a good thing kwamba unalinganishwa na mtu ambaye ni legend.
the talent.
I hope, yeah, I hope you remain consistent.
It's really a good thing, yes.
All right, you have a new song.
Yes, I will, yeah. I have a new song. Yes.
Inaitwaje?
Kimewaramba.
Kimewaramba. So hii ngoma inazungumza kuhusu?
Yeah. Ngoma inazungumzia wale maanti fulani kidogo wa huyo tuone kama atamaliza hii mwaka bila first born.
Ah.
Yes.
Alafu kinawaramba.
Alafu kinawaramba hapo baadaye.
Kwani walikuambia hivyo maanti?
Hapana hiyo.
Eh.
Hapana, that was just an idea.
Okay.
Yeah.
Let's listen to this vibe. Msikilizaji, ni Mambo Mseto, raundi ya pili, stand by, baadaye kidogo tutakuwa tunajumuika na Joseph.